Kwamba huyu mtu ni mwendaji mbinguni sio rahisi. Mtu akikuuliza kwamba huyu mwenzako naye ameokoka, usije ukasema kwamba ndio, kwa sababu hujui yaliyoko ndani yake. Hello? Wewe jitambue wewe kwamba mimi nimeokoka, na akitaka kuhakikisha wewe utamthibitishia kwa nini unasema umeokoka. Hapa ni kweli tunakusanyika kundi kubwa la watu wengi ili tuje tunoane, tutiane joto na hatimaye tujifunze pamoja. Lakini tunapotawanyika kutoka hapa, kila mmoja ana hamsini zake, kila mmoja ana mawazo yake. Hivi wakati mwingine utakuta mtu anaona anaangalia muda kwa sababu ana misheni zake ambazo anataka kuzifulfill, lakini vinginevyo kila mmoja ana tabia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mtakuwa watakatifu kama alivyo mtakatifu. Bwana Yesu alikuja kutufunza, alikuja kutuonyesha njia. Akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu pasipo njia hii. Jamani, amina. Hakuna atakayemwona Mungu pasipo kuwa mtakatifu. Sasa utakatifu una comprise, unakusanya vitu vingi. Vitu vingi vinaujenga huo utakatifu. Utamuona. Yaani nimejisikia vizuri wakati tunaimba, asema similiki chochote, sishikilii chochote, vyote navifanya nini? Navitoa kwako Yesu. Yale maneno bila vitendo utawajua kwa matendo yao, si kwa maneno yao. Hello? Utawajua kwa matendo yao, si maneno yao. Oh, vyote navitoa kwako Bwana Yesu, vyote, sishikilii chochote katika maisha yangu. Lakini kaangalie katika utoaji wake, ili utajua kwamba huyu mtu amekuwa committed kweli kweli kwa Bwana Yesu. Utajua kwamba huyu amekuwa committed katika nini? Katika ushirika wake wa huyu anayemwabudu, wa huyu anayemwinua, kwamba huyu ni bosi wake. Utamuona katika ushirika wake, lakini akiwa hafanyi unavyotegemea kwamba huyu ni rafiki yake huyu, utamjua kwa matendo. Ndio yatakupa picha kwamba huyu kwa kweli ni mtu wa Mungu ama huyu anatania. Kuna watu wanakwenda kanisani kwa sababu rafiki yake anahudhuria pale kwenye kanisa lile, au kwa sababu wazazi wake wanahudhuria mahali pale, au kwa sababu mtu wa kabila lake anahudhuria mahali pale, lakini hajajikomiti yeye mwenyewe kwamba yeye anaamua kwenda kwa Mungu Baba. Anachokijua ni kwamba anakwenda kushirikiana na fulani. Na mtu mmoja shangaza sana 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 sana, alifiwa na ndugu yake. Alipofiwa na ndugu yake akatarajia sana. Alikuwa ni mtu ambaye mpaka sasa hivi ni mtu ambaye anamtangaza Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mahali pale waliweka mambo ya mahusiano ya kijamii kwamba jamani, huwa tunapataga misiba. Hiyo misiba ili tuweze kukabiliana nayo, tuwe tunatoa fedha kila Jumapili shilingi 1000 moja kwa ajili ya kukabiliana na hiyo misiba. Na daftari likatengenezwa, anayetoa lazima aandike kwenye ile daftari. Ikaendelea kwa muda wa kutosha, kwa sababu yeye alidhania kwamba wanaokufa sio upande wake. Yeye hakuweka chochote kwenye ile daftari. Matokeo yake ikamtokea Akafiwa na ndugu yake. Alipofiwa na ndugu yake, akatarajia kuona kwamba hawa watu wamezoea, nimezoea kuwaona tukiwa kwenye msiba, huwa wanajitanabaisha kwamba na sisi tunamsapoti, tuko pamoja na huyu mwenzetu, kwa sababu wanasema mlie na wanaolia. Kwa akawa analifahamu sana hilo, huo utamuzi maneno hayo. Sasa alipofiwa, hawa wenzake, ndugu zake wote wale wahusika wakaenda kwenye daftari lile ambalo linaandikwa kila mtu anachotoa, wakuta jina lake halipo. Wasema jamani, huyu pamoja na kwamba tunaabudu naye, lakini ukweli halisi hayumo kwenye daftari hili. Kwa hiyo hakuna kitakachotoka kwenye daftari hili, kwa sababu huwezi ukapeleka ATM kwenye benki ambayo hujawahi kufungua. Hata mnaweza mkafanya, kuna mtu anaweza kufanya hivi, yaani akachukua kadi yake ya NMB alafu akapeleka kwenye benki ya CRDB, akasema nataka hela yangu, akaingiza kwenye nani ile, kwanza wataimeza, wataiblock, haitatoka. Ikitoka una bahati. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa yeye katika tukio hilo akategemea kwamba watakuja kumpa pole pamoja na zile sadaka. Sasa mchungaji kwa huruma akasema, jamani, itakuweje huyu mwenzetu kweli anakuja kanisani, lakini sasa wale wa mataifa hawatatuelewa, hawatatuelewa kwamba sisi huyu hajafanya hiki, njoo tutoe chochote. Akasema wewe ni mshirika wako mchungaji. Mchungaji akajipinda pinda, akatafuta senti kidogo, akaweka kwenye bahasha, akapeleka, akampelekea ili kumhani. Sasa yule ndugu alikuwa na ushirika mzuri sana huko nje na hawa wenzetu wa mataifa. Kule alikuwa mwaminifu, kule alikuwa anatoa. Si kuna vikundi jamani, mnaelewa, mnaokaa kwenye mitaa huko. Alikuwa mwaminifu, anatoa. Sasa wale nao wakaja siku hiyo ya kumuhani, wamekusanya kama ambavyo yeye anapelekaga mahali kule. Walipotangaza tule rambirambi, wakatoa na kanisa wakasimama, wakamuhani kile kidogo. Ujue kile ni kiduchu sana, kwa sababu ni mchungaji tu amefanya, sio nini, sio kundi zima limefanya hivi. Akatoa hicho na yeye akaimaki ile bahasha. Alipokwenda kucheki akuta ni kiduchu, hakutegemea hicho. Alisema maneno ambayo ni magumu sana, magumu sana. Akasema hivi, kama una ndugu zako wawili, mmoja akakutolea kitu kikubwa, alafu mwingine akakupa pini tu, utashikamana na nani? Wale wasikilizaji wakasema utashikamana na yule ambaye amekutolea kikubwa. Akasema kanisa langu wamenipa kiduchu sana hiki, sasa mimi nitashikamana na nani? Alitangaza kanisa mbele ya watu, lakini anasahau kwamba yeye ndiye aliyepanda, anavuna alichokipanda. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako usifanye hivyo, huo mfano aliotoa mchungaji ni mbaya.
Fanya hivyo kama mfano aliotoa mchungaji ni mbaya.
Jamani, amina. Hata mbinguni utakwenda kwa sababu umewekeza. Halo, ukiwekeza mbinguni, mbingu ziko wazi kwako, lakini usipowekeza mambo yatakuwa ni magumu, mbingu zitakuwa ni ngumu. Unajua Mungu huyu ni Mungu ambaye ni wa ajabu.
Yaani Mungu anafanya kama huu mfano ambao mchungaji yule alifanya. Ananyesha mvua zinawanyeshea hata nani? Hata wapagani, hata wale ambao wanamsema vibaya, hata wale ambao hawana ushirika naye. Lakini Mungu hajali, haondoi anyeshe kwenye shamba la mtakatifu alafu ziruke zije zinyeshe kwenye shamba, lakini huyu hapa Mungu amekuwa mwema na mwaminifu, ananyesha mvua, zinanyesha zote, ardhi yote ya mtakatifu na asiyemcha. Lakini iko siku ambayo Mungu ameiona na ameiweka kwamba huyu ambaye anafanya kinyume atavuna anachokitaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwema sana jamani, haleluya. Tabia ni mwenendo wa maisha anayoishi mtu, yaani anayoshirikiana na watu wengine, jinsi anavyoongea, anavyotembea na anavyovaa. Hata mavazi yake yanaweza kaonyesha, ukaanza kujifunza, hujaongea naye lolote, lakini ukaanza kugundua moja baada ya jingine kwamba huyu kwa vyovyote vile atakuwa ni fulani. Ukimkuta mtu anatembea hivi, wewe nimekuona, acha. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, unaanza kumtafuta, unampa jina fulani. Nafikiri jamani, si kweli? Jamani, si kweli? Utampa jina hata kama hajakwambia mimi ni fulani, lakini wewe utampa jina kwa sababu ya tabia zile unazoziona zinatokea kwake. Kwa hali hiyo, tabia, tunahitaji tabia ya kimungu. Tuwe na tabia ya kimungu. Kama alivyo Mungu ndivyo na mimi niwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo vigezo vitano vinavyoweza kuthibitisha kuwa wewe ni Mkristo wa kweli. Tuviangalie vigezo vitano hapa mara moja. Tuviangalie hivi vigezo vitano mara moja. Kigezo cha kwanza cha kuonyesha kwamba huyu mtu lazima awe na tabia ya kimungu, cha kwanza ni lazima azaliwe mara ya pili. Ni lazima awe amezaliwa mara ya pili. Hicho kigezo kitampelekea huyu mtu mwisho wake aishi maisha matakatifu. Jina la Bwana libakie sana. Kwa hiyo ili wewe uweze kuwa Mkristo wa kweli ni lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kutimiza haki yote, yaani uwe umebatizwa kwa maji mengi kama Yesu mwenyewe alivyofundisha. Andika tu pale, tutasoma Yohana 3 mstari ule wa 3, unaruka unasoma mstari wa, utakwenda kusoma mstari wa 5 na wa 6. Fanya hivyo utajua hayo maelezo ni nini. Jambo la pili, huyu mtu anahitaji kukua kiroho. Huwezi ukakua kiroho bila kutii na kufuata maagizo ya uongozi na kukusanyika kama tulivyokusanyika asubuhi ya leo. Haiwezekani ukakua. Mahali fulani niliishi, tena wale watu nao walikuwa wa kanisa hili hili, wakawa wameachana na kwenda kanisani. Kuwauliza, vipi nyinyi mmepata imani gani hiyo? Wasema Biblia imesema bwana kwamba sasa hivi umefika wakati wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio lazima niende kwenye kusanyiko na mwabudu Mungu ndani yangu, sio kwenda kwenye kusanyiko. Nikasema, my God, hawa watu wamepatwa na kitu gani? Nani kawafunza hivyo? Nani kawafundisha hivyo? Kwa inawezekana mtu akawa na masikio ya pembeni. Tunazungumza hapa, tunafundishana hapa, lakini yeye akadaka ya pembeni yakaonekana ya maana zaidi kuliko yale anayofundishwa katika kusanyiko lake pamoja na mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama Mkristo inakupasa kukulia wokovu kila itwapo leo, yaani kwa kujihusisha na ibada za neno la Mungu, kwa kujihusisha na ibada za maombi, kwa kulisoma neno la Mungu kila wakati, kwa kutoa fungu la kumi, kwa kuhudhuria ibada za katikati zote, kwa kujihusisha na ibada za kuomba na kufunga, kwa kutoa sadaka ya dhabihu na kwa kutoa michango inayotakiwa kanisani. Haya yote ukiyafanya yanakumoto, yanakushape, yanakufanya wewe uendelee kutakaswa, uendelee kuwa mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usipoyafanya hayo, Paulo anasema kwamba ziko dhambi zinazowazinga kwa wepesi wanadamu. Hawezi akajitambua kwamba hapa amechafuliwa kwa sababu ya mazoea, kutokutilia maanani vitu. Anashangaa tu huyo mtu ameanza kurudi nyuma kiroho bila kujitambua. Kwa nini? Alilegeza mambo anayoyasikia kutoka kwenye uongozi, kutoka kwa wale wanaomlea. Analegeza mambo. Anapoambiwa tufanye jambo hili, anasema watafanya. Sikiliza, ilikuwa mahali fulani, sio hapa mbele, kaa nachunga kanisa, tukatangaza, jamani, Jumapili tutaleta sadaka ya jambo hili. Kwa kila mmoja akajitahidi kufanya hivi. Sasa Jumapili ilipofika iliyotangazwa, nusu ya washirika hawakuhudhuria kanisa. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, kulikoni leo jamani, kuna msiba mahali fulani? Nasema hatujasikia mtu. Nilihamanika, nijihoji, nikashindwa kupata majawabu. Lakini wakati tunamaliza ile service, mmoja akaniambia kwamba mama fulani anauguliwa mtoto, ndio maana hajaja kanisani. Nikasema okay. Tulipomaliza kwenye saa 10 nikaondoka ili nikamuone nikamjulie. Sasa mazingira yetu yalikuwa mlimani, yaani kama meza hii nilivyosimama hapa. Unapomaliza huo mlima uko sharp sana kuteremka chini. Sasa mimi nakwenda ili niteremkie pale niende nikaone yote. Nikakuta kuna watu watatu wanasukana nywele hapo. Mmoja anasukwa nywele, lakini hawa wawili siwatambui. Nikawasalimia, kumbe yule aliyeinama ni mshirika. Sasa sikumuona kwamba ni yeye ni mshirika wangu. Nikateremka, nikashuka. Sasa unaposhuka pale hawa hawakuoni. Kumbe sauti ukisema hapa hapa nasikia tu. Nikasikia anawaambia wenzake, mnamfahamu huyo aliyetusalimia? Anasema a. Anasema huyo ni mchungaji wangu. Anasema basi muangalia. Anasema leo kulikuwa na utoaji wa sadaka ya kitu fulani. Kwa hiyo mimi sikuenda. Ndio nikapata picha. Leo watu zaidi ya nusu hawakuja wapi? Kanisani. Lakini siku zote tunasema kwamba hawa ni wapendwa wenzetu. Tuna safari moja ya kwenda wapi? Ukisema cheza, atacheza mpaka nyongo zitatoka. Lakini akipewa wajibu wa kufanya, la la la, anasema watafanya wengine. Akasema hii ni roho gani ya namna hii? Jamani, jambo la tatu ni kuvaa mavazi mapya kila itwapo leo. Ni kuvaa mavazi mapya.
Kila itwapo leo. Mavazi mapya yakoje? Soma kwa Isaya atakwambia vazi la sifa. Jamani, mavazi mapya ni wokovu huu tulio nao. Hakikisha kila siku unakuwa mpya. Hakikisha kila siku unazaliwa upya. Hakikisha kila siku unajiangalia, unajitazama kwenye kioo cha ndani ya moyo wako. Hivi naenda sawa sawa? Hivi natii maagizo? Hivi nafanya yale yanayonipasa? Kila wakati uwe mwangalifu. Biblia haijaficha kitu, namna ya kutuelekeza ili tufanye. Yote yameandikwa kwenye neno la Mungu. Ni yule tu mwenye kupuuza hata yajua hayo yaliyoandikwa, lakini mwenye kuzingatia, hata kama hata yamaliza yote, lakini yale ambayo atakuwa ameyasikia akayazingatia, yatamsaidia kumpushi mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yatamfanya huyu mtu awe mtakatifu kama alivyo mtakatifu Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya 61 mstari wa 10 na Ufunuo 19 mstari wa 9. Matendo mema yanatusaidia kutuonyesha tu, kutupa picha. Si kwamba yanaweza kutufikisha mbinguni, ila yanatusaidia kwamba huyu mtu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye anamtii Yesu, lazima matendo yake yawe mema. Kwa nini nasema kwamba hayawezi tu kukufikisha mbinguni? Kwa sababu kuna watu ambao wanafanya matendo ya kimwili yaliyo mema zaidi kuliko unavyofanya wewe, lakini majina yao hayajaandikwa mbinguni. Lakini wewe na mimi tumeandikwa mbinguni. Sisi ndio wadau wa kutenda, wa kufanya matendo mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hiyo, chochote kitakachokuwa cha kimungu hakuna kuhesitate, kusitasita kuyafanya haya ambayo Mungu ananiagiza niyafanye. Bwana Yesu apewe sifa. Utu wema unazingatiwa sana. Utu wema unazingatiwa sana. Na utu wema hauji hivi hivi tu, unatoka ndani ya kilindi cha moyo wa mtu. Mtu huyatamka mambo ambayo ameyajaza ndani ya moyo.